Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 29 mwezi wa 8. Wazo letu: unapokuwa na watoto usiwapelekeshe. Unapokuwa na watoto usiwapelekeshe. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 6 mstari wa 24. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohane Mbatizaji. Ndugu msikilizaji, kuna mtoto aliyeomba andazi ya 10 toka kwa mama yake. Mama yake mwanzoni alikataa, mtoto alilia sana, mama alimpa. Mtoto baada ya kula alisema, mama, huwezi kukataa, nimekula andazi 9, huwezi ukakataa, naomba jingine. Kosa mojawapo la wazazi ni kutimiza kila ombi la mtoto. Mfalme Herode alikuwa tayari kutimiza ombi la Salome aliloshauriwa na mama yake. Si busara kwa mzazi kutimiza kila ombi la mtoto hata ambalo lina madhara. Kosa lingine ni kumweka mtoto kwenye hatia na kusutwa na dhamiri. Salome bila shaka alisutwa na dhamiri kuwa alishiriki katika mauaji ya mtu wa Mungu Yohane Mbatizaji. Kosa lingine ni mfano mbaya. Herodia alimpa mfano mbaya Salome. Mtoto anachoongea saa 6 mchana anakuwa amesikia wazazi wamekiongea usiku saa 6. Hiyo ni methali ya Kiafrika. Kuwepo kwa giza kutufundisha uzuri wa mwanga. Kuwepo kwa wazazi ambao hawalei watoto wao vizuri na wadhaifu kama Herodia na Herode kutufundisha uzuri wa kuwepo kwa wazazi wema wanaosifika na wa kuigwa katika historia ya dunia. Kuuawa kwa Yohane Mbatizaji ilikuwa ni kwa sababu ya kushuhudia utakatifu wa ndoa. Yohana alimwambia Herode, huna haki kumchukua mke wa ndugu yako. Marko sura ya 6 mstari wa 18. Kuadhimisha kuuawa kwa Yohane Mbatizaji kama shahidi kunatukumbusha sisi wa Kristo katika nyakati zetu hatuwezi kulegeza msimamo katika suala la upendo wetu kwa Kristo, kwa neno lake, kwa ukweli wake. Ukweli ni ukweli, hakuna maafikiano. Maisha ya Kristo yanahitaji kufia uaminifu kwa ajili ya Injili kila siku. Ujasiri. Hii ni kusema kuwa kumruhusu Kristo aongezeke katika sisi na kuyaongoza mawazo yetu na matendo yetu. Ndugu msikilizaji, tujioji, tafakari. Ni kwa namna gani wazazi wanaopelekesha watoto? Ni kwa namna gani watoto wanaopelekesha wazazi? Hadithi na swala la andazi inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Mungu, wasaidie wazazi wasiwapelekeshe watoto na watoto wasiwapelekeshe wazazi. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padre Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari unapokuwa na watoto usiwapelekeshe. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja kila siku pamoja na Yesu kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Katoliki Bukoba. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata katika mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.